Sasa kusema kushangilia mimi naona kawaida ndugu yangu. Naona kawaida.
Kuna watu wafalme kwenye ushangiliaji, staili zao zimekuwa za kupenda.
Hivi ni vya kwao, hivi ni vya kwao. Naweza nikasema kwanza nafikiri hawajafanya venye nilifanya mimi hapa. Sasa kwa hiyo mimi nishafunga sana sana. Sasa kushangilia vishanipitiliza, vishapitiliza. Yaani nishaona kama kawaida tu.
Jukumu lako ni kufunga tu.
Mimi ni kufunga na twende katikati.
Tambwe, ushindani uliopo sasa hivi kwenye ligi kuu pengine unakupa wasiwasi wowote?
Hamna wasiwasi wowote kwa sababu ni ligi yenye nazoea, ligi najua. Hamna wasiwasi wowote. Kwa hiyo mimi nimekwambia hii ligi inatoka hii ligi daraja la kwanza ni ngumu kuliko huku juu. Huku juu wanacheza kiprofessional. Unaona wanacheza kiprofessional, lakini huku chini ni vita. So usione watu wanapandisha timu fikiri mchezo huku chini. Kuna vita sana ndugu yangu.
Na wale ambao sasa waambie walosema Tambwe kaisha, bwana aondoke, bwana Tambwe ana lolote,
Nilitoka na goli ngapi ligi daraja la kwanza?
goli 14.
Okay. Wakati niko Premier, mimi nafikiri nilikuwa sizidi mu watatu wa kwanza Tanzania nzima, nilikuwa sizidi. Sasa kwa hiyo mimi hakuna atanibabaisha atafanya nini, ni kujiandaa tu vizuri, zoezi kama kawaida, kujituma kwako, jitihada zako zenyewe ndio zitakufanya unashamili pale.
Lakini walivyoondoka Yanga kuondoka kwa ile heshima ambayo watu wengi walitegemea Tambwe, sasa unarejea kuja kuonesha sasa, jamani wananchi hamkunitendea heshima ambayo mimi nilifanya kwenye klabu yenu, sasa nataka nionyeshe kwenye kio na DTB.
Kama wakuache nini wafanyiziaga na wenyewe watakuwa hawana nani, hawana roho ya nani ya shukrani.
Shukrani.
Kama wanaona mimi sijawafanyaga vitu. Kwa hata wewe unajua, wewe haujui.
Najua
Nilifanya vitu gani Yanga?
umekuwa mfungaji bora, umebeba ligi
Nilifanya vitu vikubwa sana, ubingwa mara tatu mfululizo ndugu yangu. Mfungaji bora mara ngapi? Yanga mara mbili, Yanga mara moja, Simba mara moja.
Simba.
Lakini hiyo misimu yote nilikuwa sizidi watatu wale wa mwanzo. Sasa ndugu yangu vitu vidogo kweli hivyo. Huko kwa nilikuwa kwenyewe ni yale yale tulijaliwa kufunga ndugu yangu.
Bwana tuseme asante.
Haya, hapo hapo.
Tambwe, mimi naomba nikuulize, umecheza Simba, umecheza Yanga, miongoni mwa mechi kubwa ni mechi za dabi. Tuna mechi tarehe 28 na bila shaka na wewe ni miongoni mwa mechi ambazo unazifuatilia. Katika hali ya timu zote mbili, kama wachezaji, mara nyingi ukiwa kwenye dabi, kuelekea mechi ya dabi, huwa mnakuwa katika hali gani?
Mimi kwangu naona kawaida kwa sababu ile mechi ni mechi inaanza kupatia na ni mechi inaanza kunyima vitu fulani. Na ni mechi inaanza kufukuzisha kwenye timu na ni mechi inaanza kuweka kwenye timu. Sasa kwa hiyo wewe mchezaji ukijiweka kichwani, kuna mechi ya Simba kesho au mechi ya Yanga kesho, nitafanyaje? Relax ndugu yangu, relax. Wewe fanya mazoezi kama kawaida, uchukulie kama mechi zingine, utacheza vizuri. Lakini ukijiweka kichwani, pressure hivi na hivi, mashabiki na nini, utapotea. Ni mechi kama kawaida, ni mechi kama zingine tu.
Vitu gani ambavyo pengine katika dabi ambazo umecheza, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakichungwa sana kwenye mechi za dabi, huwa mara nyingi ulikuwa unaingia navyo kama tahadhari kwenye mechi hizi?
Vitu vyenye nilikuwa kwanza mimi mwenyewe nikicheza mechi Simba na Yanga nilikuwa nasikia roho, yani nafurahi sana. Kwa sababu gani? Ni mechi zenye zinaleta heshima kwanza. Unaona, mechi zinaleta heshima. Sasa kwa hiyo nilikuwa najiandaa vizuri. Jiandaa vizuri. Kwanza unajua wakati nitoke Simba nilitoka ku vitu vyenye vilikuwa mtu alikuwa hajui kama naweza kutoka Simba, lakini nilitoka nikaenda Yanga. Sasa wakati nakutana na Simba nilikuwa najiandaa vizuri ili niwaoneshe wale kama mwa mlifanya makosa kuniacha. Unaona?
Ulikuwa lazima uonyeshe kwamba wale walifanya makosa.
Ni lazima kwa sababu ukikutana na timu yenyewe ilikuacha lazima uoneshe. Waambie mjanitendea haki, lakini acha niwaoneshe.
Umefuatilia ligi kuu, walipo Yanga na walipo Simba vile vile, na mechi zao za hivi karibuni wakiwemo mechi za mwisho ambazo wametoka sare. Unadhani itakuwa mechi ya namna gani?
Ile mechi itakuwa mechi ngumu. Unajua itakuwa mechi ngumu kwa sababu mechi mbili zote walicheza hapa walitoka suluhu, walilingana wote. Unaona? Sasa kwa hiyo kila mmoja atasema acha niende nijitoe tushinde, acha niende nijitoe tushinde. Kwa hiyo mechi ya tarehe 28 itakuwa ngumu sana.
We unaona nani ambaye anaenda kufa? Maana Yanga kwa msimu huu ni kama wana jambo lao. Simba ni vile tiatia maji wenyewe, hata kocha majuzi amesema ni kwamba wanapambana tu wao wamalize ligi.
Ya, unajua Simba kwanza sasa hivi washakata tamaa. Washakata tamaa na pointi 10 na sio mchezo katika ligi ya Kibongo. Tunajua si wenyewe. Ukionaga Simba wala Yanga iko juu pale imekuzidi pointi 8 ngapi, ujue basi hapa. Sasa kwa hiyo mimi kitu naweza kuambia pale Yanga iko na advantage kubwa sana. Iko advantage kubwa sana na wana hamasa kwa sababu gani? Wana misimu mingi sana, misimu kama mitatu minne hawajafanya vizuri. Sasa kwa hiyo wenyewe wako na nguvu sana zaidi ili kuonesha mwa msimu huu na sisi tuwe machampion.
Shukran.
Hapo hapo.